Kula mlo kamili kwa kuzingatia makundi matano ya chakula. Tunafahamu nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa na makundi mengi ya vyakula, lakini yapo matatizo yatokanayo na ukosefu wa lishe bora, ikiwa ni pamoja na udumavu, utapiamlo, kiriba tumbo, uzito pungufu pamoja na kuongezeka kwa uzito. Ndugu zangu wapendwa, matatizo haya yanasababisha magonjwa yasiyoambukiza, kwa mfano kisukari, magonjwa ya moyo pamoja na magonjwa mengineyo. Ndugu zangu wapendwa, Mwenge wa Uhuru unatukumbusha tubadili tabia za ulaji. Tubadili tabia za nini? Za ulaji. Tuzingatie makundi matano ya chakula katika sahani na mlo wetu wa kila siku. Makundi haya ni pamoja na chakula kitokanacho na nafaka, mizizi pamoja na ndizi mbichi. Kundi la pili ni vyakula vya asili ya wanyama na mimea jamii ya kunde. Kundi la tatu ni mboga mboga. Kundi la nne ni matunda. Kundi la tano ni vyakula vya asili ya mafuta, asali na sukari. Wanatarime, ndugu zangu, tuhakikishe makundi haya matano yanakuwepo katika mlo wako wa kila siku. Wale wazee wa ugali waache kula ugali mtupu. Wale wazee wa ugali mwekundu usile ugali mwekundu kila siku. Wale wazee wa ugali manjano usile ugali wa manjano kila siku. Wazee wa wali waache kula wali mtupu kila siku. Na wale wazee wa kichuli kitupu usile kichuli kitupu kila siku. Tuhakikishe tunazingatia makundi matano ya chakula katika mlo na sahani yetu kila siku. Mwenge wa Uhuru hapo vipi? Ujumbe unaeleweka ueleweki?
Unaeleweka.
Sambamba na hilo, ndugu zangu, tule matunda na mboga mboga kwa kiasi kikubwa. Weka chakula kidogo, alafu matunda na mboga mboga ndio yawe mingi katika sahani yako. Lakini pia tuepuke sana kula vyakula vya mafuta, sukari pamoja na asali, tule kwa kiwango kidogo. Sambamba na hilo, ndugu zangu wapendwa, tuwe na tabia ya kufanya mazoezi. Sote ni mashahidi, maradhi na magonjwa nyemelezi ni mengi. Tufanye mazoezi angalau nusu saa kila siku, kwani mazoezi ni msingi wa afya bora. Lakini kama itoshi, tunywe maji safi na salama kwa kiwango kikubwa, kwani nayo yanao mchango katika kuimarisha afya. Ndugu zangu, kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru inasema lishe ni msingi wa maendeleo, sote tuwajibike. Na wakumbusha Wanatarime, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu unazungumzia mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru unalenga kutukumbusha kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya VVU ukimwi, mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria, mapambano dhidi ya dawa za kulevya na uzingatiaji wa lishe bora kwa afya imara. Na huo ndio ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023. Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Wanatarime. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.